Bana, ndugu mwana michezo, tunaweza kusema hii ndio Young Africans ambayo wananchi walikuwa wanahitaji kuweza kuiona katika msimu huu 2025-26, jinsi inavyofanya maajabu na kuweza kuperform uwanjani na kuweza kupata matokeo ya kibabe kabisa ambayo hayana utatanishi, yenye viwango vya hali ya juu, viwango vikubwa kwelikweli, kila mchezaji akiperform kwa aina yake na kila mchezaji akiperform kwa uwezo wake na kwa nafasi yake na kuweza kuwapa raha wananchi wa klabu ya Young Africans na kuweza kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Rayon Sports ambao ni mchezo wa kirafiki, ambapo Young Africans ikiwa ni mchezo wake wa kwanza kabisa katika msimu huu 2025-2026, huku akiweza kujiandaa na mashindano ya kombe la mabingwa pamoja na mashindano ya ligi ya NBC pamoja na ligi zinginezo katika msimu huu 2025-2026. Ndugu wana mchezo, nataka nikujuze kitu gani ambacho kimeweza kuendelea katika mchezo huo na ilikuwaje mpaka Young Africans kuweza kupata goli zote hizi saba. Nadhani wengi tumepata kuona mchezo huu na tumepata kushuhudia magoli yaliweza kufunga Young Africans, pakawa kuna utatanishi kidogo katika magoli haya, lakini licha ya yote hayo bado Young Africans inahesabika kwamba imeweza kushinda au imeweza kufunga magoli 7-0. Hilo halipingiki kabisa na ni halisi kabisa. Moja kwa moja nataka tuweze kukujuza na kukuonyesha kitu gani kilichoweza kuendelea katika mchezo huo na magoli haya yalikuwaje kuwaje mpaka kuweza kufika 7. Tunaweza kusema kwamba Young Africans msimu huu wameweza kujipanga kweli kweli na sajili yao imeweza kulipa. Ukiweza kutazama wachezaji wa Young Africans zidi walivyoweza kuperform, utagundua tu kwamba Young Africans ilikuwa iko vizuri sana katika mchezo huu, lakini vile vile ukitazama wachezaji wa Young Africans walivyokuwa wanacheza utapata kugundua kwamba ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kwelikweli. Yaani ukitazama jinsi wanavyocheza wachezaji wa Young Africans utagundua kwamba ni wachezaji wenye uwezo mkubwa kwelikweli, na awamu hii GSM ameweza kuwekeza kwelikweli na sajili iliweza kufanyika ni sajili ya uhakika na sajili ya kibabe kwelikweli. Wachezaji wana nguvu, wachezaji wana power na wana uwezo wa kukaa na mpira muda mrefu na wana uwezo wa kutumia nafasi wanazoweza kuzipata. Ukiweza kutazama kwa ni wachezaji ambao wenye performance kubwa, wenye uwezo mkubwa sana, na katika hili Young Africans msimu huu tunaweza kusema ametia tiki, yani ameweza kupatia katika swala zima la usajili. Tunalosubiria tu ni kuweza kuona katika mashindano ya kombe la mabingwa atafikia wapi, atafikia katika nafasi gani? Je, ataweza kuchukua kombe la mabingwa barani Afrika? Hiyo ni mara ya kwanza kuweza kuandika historia Tanzania au itakuwaje? Hatujapata kujua. Tushazoea maligi ya NBC, yani kombe la NBC huwa anachukua mara kwa mara, ngao ya jamii ni mara kwa mara, mara tatu mfululizo akaweza kuchukua na kuwapika wapinzani wao Simba Sports Club. Hatujajua awamu hii itakuwaje, msimu huu utakuwa vipi, lakini kwa usajili huu na kwa mchezo huu jinsi ulivyokuwepo, utajua kwamba Young Africans wameweza kujiandaa vizuri na huenda lolote likaweza kutokea, kila mmoja akijiandaa upande wake, kila mmoja ikiwa amefanya maandalizi kiupande wake, lakini mchezo huu umeweza kuamua na kuweza kuonyesha kwamba Young Africans ni yuko katika nafasi gani na wachezaji wao wapo katika nafasi gani na wana uwezo gani kabla kuweza kuendea mashindano ambayo yanaweza kuanza hivi karibuni. Ndugu na michezo, moja kwa moja tuweze kukujuza magoli haya yalikuwaje. Lakini kabla hatujakujuza, tukukumbushe gani mara kwanza tunajiunga nasi ndugu na michezo, tukuombe kuchukua muda wako na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii, lakini vile vile utabonyeza alama kengele itakayotokea pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Lakini vile vile tukushukuru wewe ambaye tayari ushachukua muda wako na kubonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe, tuseme asante, asante sana. Na moja kwa moja tuendelee kujuza kile kilichoweza kujiri katika mchezo huu ambao ulichezwa Rayon Sports dhidi ya Young Africans, ambapo mchezo huu uliweza kumalizika kwa magoli yapatayo takriban 7 na kuweza kuwafanya Young Africans kuondoka kifua mbele na kuweza kuonyesha kwamba wenyewe ni wababe katika mchezo huo na wako tayari kuweza kuyaendea mashindano yaliyoko mbele yao, mashindano ya kombe la mabingwa pamoja na mashindano mengineyo. Moja kwa moja tumepata kuelezea hapo nyuma na tumepata kuona, wenye kuona wamepata kuona, lakini hawa ambao hawakupata kuona basi tumeweza kuwajuza kitu gani ambacho kilichokuwepo katika mchezo huo na kipi kilichoweza kuendelea katika mchezo huo. Young Africans ametengeneza nafasi nyingi, Young Africans ameweza kufanya mengi katika mchezo huo, wachezaji wameweza kuperform vizuri na wameweza kujitahidi kwa hali na mali kuweza kufanikisha kuipa Young Africans ushindi, na ndicho kilichoweza kutokea, Young Africans kuweza kubeba ushindi na timu ya Rayon ya Sport kutoka huko Rwanda kuweza kutokuambulia chochote, na siku yao ya Rayon Day Kwenda kwa uchungu kabisa, yani kuisha kwa uchungu, ambapo walitegemea wanaweza wakashinda, lakini Young Africans imeweza kufanya maajabu na kuweza kushinda na kuweza kujihakikishia kwamba wako tayari kuweza kupambana na yoyote atakayekuja mbele yao. Sisi ni kawaida yetu ndugu wa michezo kuweza kujuza kile kilichoweza kujiri katika habari mbalimbali za kimichezo, na tumeweza kusogezea hili na kuweza kukujulisha hili kwa wewe ambaye umeweza kushuhudia. Nadhani umeweza kuona mengi, na dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na mchezo huu, lakini vile vile usisahau kusema neno hapo kuhusiana na mchezo huu, na usisahau kusema kile kilichoweza kuvutia katika mchezo huu.